Lakini nilionayo mimi, hata mwenyekiti wa Simba hawezi kuita mkutano mkuu. Rage ameshakuwa mwenyekiti wa Simba wa nchi hii na ameshakuwa katibu mkuu wa Simba wa nchi hii. Kuna kipindi alisema wanachama wa Simba ni mbumbumbu. Klabu ni ya wanachama, si ndio? Lakini wanachama wetu wana shida, na hili ndio kosa moja nalosema kila siku kwamba haiwezekani kumiliki kadi ya Simba au Yanga iwe ni warrant wewe ya kuchaguliwa na kuchagua.
Tubaki hapa, tubaki hapa,
Kuna vitu lazima viongezeke.
tubaki hapa. Mangungu analaumiwa sana Simba Sports.
Yes.
Hili liko wazi.
Yeah.
Hata tukifungua laini za simu hapa, mashabiki wa Simba wanamlaumu sana Mangungu.
Yes.
Lakini nataka kujua kitu kimoja. Katiba ya Simba inasema kwamba wanachama wa Simba wanaweza kuita mkutano mkuu wa dharura.
Sijaiona hii ya sasa hivi iliyofanywa marekebisho, lakini nilionayo mimi, hata mwenyekiti wa Simba hawezi kuita mkutano mkuu.
Sijaelewa.
Unajua, kwenye ndio ninachokwambia, hizi klabu zetu, mimi napenda nirudie, maanake mimi siogopi kurudia vitu ambavyo vilisemwa. Mmoja wa watu ambao wameshika nafasi kubwa za uongozi kwenye Simba Sports Club ni Ismail Aden Rage.
Rage.
Rage ameshakuwa mwenyekiti wa Simba wa nchi hii na ameshakuwa katibu mkuu wa Simba wa nchi hii. Kuna kipindi alisema wanachama wa Simba ni mbumbumbu. Klabu ni ya wanachama, si ndio? Lakini wanachama wetu wana shida, wanataka Simba ifanye vizuri, lakini misingi ya kufanya vizuri hawana habari nayo. Haiwezekani.
Hawaijui.
Sio hawajui, hawana habari nayo. Haiwezekani. Yaani mali bila daftari hupotea bila habari.
Inaisha bila habari.
Na hili ndio kosa moja nalosema kila siku kwamba haiwezekani kumiliki kadi ya Simba au Yanga iwe ni warrant wewe ya kuchaguliwa na kuchagua.
Tubaki hapa, tubaki hapa,
Kuna vitu lazima viongezeke.
tubaki hapa, tubaki hapa.
Kuna vitu lazima viongezeke.
Hoja yangu kuuliza hili swali nina maana utusaidie hili mashabiki wa Simba ambao hawana huo upeo, ambao pia wanaitwa mbumbumbu, si ndio? Tuwatoe huu mbumbumbu waweze kuelewa kitu.
Ndio.
Juzi nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba wenye ushawishi wanapanga kufanya maandamano ya amani,
Ndio. Ndio.
maandamano ya amani ili kushinikiza taarifa za Simba Sports na mwenyekiti wao atoe taarifa na pengine ikiwezekana atoke.
Ya amani.
Hizo ni taarifa. Sasa mimi kajaribu kujiuliza, hivi kwa akili ya kawaida mimi Peter Passion, Simba Sports hawajui wajibu wao, yani kikanuni, kikatiba wao hawajui timu inatakiwa ifanye nini, au wao hawajui kazi yao ni nini kama wanachama. Ndio maana sana nataka wewe utusaidie, iwe katiba hii au ile ambayo uko nayo wewe. Mwanachama wa klabu ya Simba nguvu yake ni ipi?
Mwanachama?
Wa klabu ya Simba, iwe ni kwenye katiba hii au ile iliyofanywa mabadiliko, nguvu ya mwanachama ni ipi?
Nguvu ya mwanachama wa Simba iko sehemu moja. Kuna maeneo lakini iko sehemu kubwa moja kwenye mkutano mkuu. Kwenye mkutano mkuu ndipo mwanachama wa Simba kura yake inamwezesha mgombea wa nafasi yoyote kuingia kwenye nafasi ya kuiongoza Simba Sports Club.
Ndio nguvu ya mwanachama wa Simba.
Ndio nguvu ya mwanachama.
Baada ya hapo hakuna chochote.
Lakini nguvu hiyo, unasikia? Nguvu hiyo inamezwa na tabia kama hiyo tulizosema za nini? Za umbumbumbu. Kwa mfano, mara ya mwisho nilipogombea Simba, mara ya mwisho
Mwaka gani ilikuwa KADUGUDA? Tukumbushe. No, mimi najua, lakini wengine wanafungua TV sasa hivi KADUGUDA.
tarehe 4, mimi kichwa changu ni smart kabisa.
Yes. Najua.
Tarehe 4 mwezi wa 11 2018 ndio Simba ilifanya uchaguzi wa kwanza katika mfumo upya wa bodi.
Wa bodi.
Kutoka mfumo wa kina KADUGUDA wa kamati ya utendaji ukaja mfumo wa bodi kwa mara ya kwanza. Tuliupitisha tarehe 20 Mwezi wa 4 2017. Uchaguzi ukafanyika tarehe 4 mwezi wa 11 2018. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliotembea sehemu kubwa ya Tanzania kushawishi watu kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Mimi nilifuatwa, sikuwa kiongozi. Wakasema wanachama walianza wao waliokuwa madarakani, waliunda kamati itembee kuwashawishi wanachama. Wanachama kule wanakokwenda wanasema akiwepo Mwina Kaduguda tutaamini mfumo, manake walihisi kama wanataka kutapeliwa.
Yani kwamba timu inauzwa sasa.
Yani unajua binadamu yoyote hata wanao nyumbani wakizoea kula ubwabwa jioni, yani chakula cha usiku ni ubwabwa. Siku ukiwaletea ugali hawali.
Katuletea nini tena leo?
Katuletea nini tena leo? Wameshazoea, yani mazoea ni moja ya vitu ambavyo vina athari kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo watu wanaona huu mfumo unaokuja ni kwa ajili ya mafanikio ya Simba, maendeleo, au kuna wajanja wajanja wachache wanataka
Walipokuona Kaduguda wakaamini mfumo ni sahihi.
wakaamini. Sababu mimi na shida moja na viongozi wa sasa hawanikubali kwa sababu siweki kitu hapa na nyoka. Na ndio maana wanamkubali mzee Dalali. Ana tabia wa kupinda pinda.
Kwa sababu ni mtu wa kupinda pinda.
Na ndio maana tumekwenda, siogopi kusema, tumekwenda mara 5 tunafungwa na Yanga na yule mzee yupo. Na ndio maana nimekuambia hivi, kama wazee wapo, Simba haiwezi kufungwa na Yanga mara 4. Sikubali hicho kitu. Sikubali. Hata mimi ukinipa peke yangu Simba, Yanga anifungi mara 2. Hana uwezo huo. Yaani tuache wazee wote tuseme mzee Kaduguda tunakupa Simba hii. Hiyo hiyo mnasema mbaya. Yanga hanifungi mara 2. Inakuwaje tunafungwa mara 5 na wazee wapo? Sikubali kitu hiki. Umwambie mtu mwingine ambaye hajaongoza mpira. Mimi sisemi kwa maneno, nimefanya.
Una vivid example.
Na mimi ndio kiongozi wa mwisho wa Simba Sports Club kumfunga Yanga goli nyingi, goli 4.
Nusu finali.
Nusu finali, goli 4-1.
Sawa.
Isipokuwa nabii hakubaliki kwao. Watu wanataka longo longo.
Tubaki hapo hapo. Tubaki hapo hapo Kaduguda. Nguvu ya wanachama wa klabu ya Simba ipo kwenye uchaguzi tu.
Kwenye mkutano mkuu.
Kwenye mkutano mkuu.
Kwenye mkutano mkuu.
Kwa sasa hivi
unaweza kuwa wa uchaguzi au ukawa ni mkutano mkuu wa kawaida, kwa sababu maamuzi ya wanachama ndiyo yanayoheshimika.
Sawa. Maamuzi ya wanachama yanaheshimika kwenye mkutano mkuu.
Kwenye mkutano mkuu.
Mkutano mkuu unaitishwa vipi?
Kila mwaka mara moja.
Mwaka huu umefanyika?
Sina hakika kwa sababu mimi niliteuliwa wakati ule kwenye kamati ya ushauri. Lakini mimi huwa sipendi vitu vya niko sawa sawa.
Ngoja ni kamati ya ushauri ya juzi.
Hii mimi niliteuliwa mwanzoni. Sasa kama wameteua upya sijui. Lakini mimi nikishaona mahala pana ile Julio Albert, unamfahamu huyu
Tarantino Pereira.
Anaita Samjo Samjo. Basi mimi umenikosa. Mimi nataka tukubaliane, tunafanya hili tufanye. Isiwe tunaongea hapa alafu kwenye akili zetu kuna vitu vingine, au huko huwezi kunipata. Nataka tumekubaliana.
Kwa maana hiyo Kaduguda, Simba kuna shida ya uongozi. Kwa tafsiri hii, ngoja nikwambie. Kwa tafsiri ya maelezo yako. Simba Sports kuna shida ya uongozi, na uongozi huu hautaki kukubali ukweli kwamba wao wanapindisha matukio na mambo. Yaani badala ya kitu kiwe A wanakipeleka kuwa B.
Sikiliza nikwambie.
Ndio maana wanapoteza
ni binadamu wachache sana wanaweza kukubali ukweli kwamba mimi kwenye hili nimekosea. Wachache mno. Wachache, na hawa ni mashujaa. Kuna sifa na ushujaa. Ushujaa ni kitu kingine na sifa ni kitu kingine. Sifa hata kibaka akipita na kina mambo utasikia jamani mmeanika, anapita huyo. Hiyo ni sifa.
Lakini Hapana, sifa mbaya.
je, ni njema? Na huwezi kuwa shujaa kwa kufanya jambo linakuhusu wewe binafsi. Shujaa Ni yule anapewa na jamii kwa kufanya jambo linalohusu jamii. Kuna vitu Shujaa kwa sababu umepigania haki ya jamii.
Jamii na kutambua kama shujaa. Kama baba wa taifa.
Ehe. Sasa mimi viongozi sasa hivi wa Simba hawezi kunikubali kwa sababu mimi nimenyoka. Huwezi, mimi nasema kwa uweledi wangu wa mpira ukatuambia tuna mipango ya kwenda nusu finali ya klabu bingwa Afrika, yani Simba hao, halafu center forward Jobe, siwezi kukubalia. Siwezi kukubalia. Usitudanganye, mimi najua kuliko wewe unayesema. Yani kama, hebu fikiria kwa mfano. Kuhani, muonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha yuko Kimara Temboni. Anaona kule nyumbani kwangu chini ya mvungu Mbande. Hebu fikiria. Sasa unamdanganyaje mtu kama huyo? Hebu fikiria Kimara Temboni ufike mpaka labda Mbagala rangi tatu, sio chini ya kilomita 35 40. Ila kwa sababu ni mjini unaona kama ni karibu, lakini unachukua muda. Tukitoka hapa tukimaliza ibada hapa saa 7 au saa 6 au saa 5, sio chini ya masaa 3 mpaka kufika nyumbani kwangu. Nafika wakati mwingine saa 10 alfajiri, saa 9. Umenielewa vizuri? Sasa huyu mtu unamdanganyaje? Mimi ni gwiji wa mpira kwa kusoma, kwa kufanya uzoefu, kwa kusafiri. Nchi zote nilizokwenda mimi, Kuala Lumpur nimekwenda kwa ajili ya michezo. Nimekwenda Sandton City kwa ajili ya michezo, yani football. Nimekwenda Toronto kwa ajili ya football. Nimekaa Athens Ugiriki kwa ajili ya football. Yani sasa unanidanganyaje football hii ya kawaida? Halafu mimi nimefanya football coaching. Tena sio humu Afrika, nimekwenda Europe. Moja ya vyuo bora vya michezo duniani kiko Budapest, Hungary. Nimekaa pale najifunza, napenda kujua football. Sasa ukija kwangu kutaka kudanganya, huo umejipanga.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanachama wa klabu ya Simba wasubirie na waendelee kuvumilia maumivu.
Mimi nawashauri, kwa sababu uchaguzi wa Simba ulifanyika 2022 na katiba inasema miaka 4. Mwaka huu kuna uchaguzi, wajipange sasa, watafute watu watakaowasaidia.
Ngoja, 2022,
22, 23, 24, 25, miaka 4 tayari wanamaliza. Unajua wakati mwingine ndio nakwambia ni kuto kufikiri ile haraka. Masikia makosa wameyafanya hawa wanachama kwenye uchaguzi
kwenye uchaguzi, walichagua kitu kilicho sahihi
na waliolezwa.
Nani aliwaeleza?
Lakini ngoja kwanza, unapoletewa pilau na nyama nyingi ili umchague mtu, kwako huwezi kununua mchele ukapika na pilau.
Walipewa pilau?
Si ndio tunavyofanya chaguzi nyingi. Sasa mimi nimeshiriki chaguzi nyingi.
Kwa na wewe ulitoa pilau?
Mimi nilitolewa nje na polisi.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Sasa mimi sivumilii vitu vya kipuuzi. Nilitolewa nje na polisi.
Hivi ni kwa 2018 ile?
Nikaambia come what may, sina lazima ya kupiga kura. Now I'll walk to my home. Mimi naipenda Simba, kuipenda Simba siwezi kwenda kuvumilia kuona vitu vya hovyo vinafanyika kwenye klabu nayoipenda. Tena siku ya uchaguzi.
Wewe ni mharibifu wa mifumo ya watu.
Siku ya uchaguzi.
Ndio.
Hata CCM magwiji wa kampeni hawafanyi vitu vile siku ya uchaguzi. Tena ndani ya ukumbi wa uchaguzi unafanya vitu vya kipuuzi.
Walifanyaje?
Hapana. No, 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 no.
Simba wa Yuda, wewe ni mharibifu wa mifumo ya watu.
Hapana.
Ndio maana hawakupendi.
Kila unasikia nikwambie?
kwa sababu
Kuna Mrusi mmoja mimi nampenda sana. Unajua mimi nikiwa shule ndio maana napenda shule na mpira. Yuri Gagarin alisema philosophy is no man's land. Yaani kila binadamu kwa kiwango chake na mtazamo wake ni mwanafalsafa. Kila binadamu. Ndio maana ya Yuri Gagarin, huyu ni Mrusi. Katika kitabu chake cha Dialectics, kwamba binadamu yoyote ni mwanafalsafa kwa kiwango chake na mtazamo wake. Kwa hiyo mimi na mitazamo yangu, nina misimamo yangu, kwa sababu nimeipenda Simba nikiwa bado mimba. Kwa Mwambua Vitirashini, ndio Natoka nakuja kuishangia Sunderland, alafu narudi tumboni.
Ah bana, Kaduguda, ukiwa mimba unaipendaje Simba?
Na
Yaani wewe ni mimba unaipendaje Simba?
kuna watu, kuna warozi wanaroga wakiwa bado ni mimba, wanatoka kwenye mimba wanakuja kuroga, alafu wanarudi kwenye mimba.
Si ndio haya haya
Unashangaa kitu gani? Au yani mafundisho ya Musa Richard Mwacha babalao huwa huyafuatilii?
Mimi nafuatilia, lakini wewe unakuwaje shabiki wa Simba ukiwa mimba?
Ndio kwa Mwamvua Binti Rashidi ndani ya mimba yake.
Maana Mwamvua Binti Rashidi mama yako alikuwa ni shabiki wa Simba.
Sasa mtu mwenye akili timamu anashabikia timu gani?
Eh?
Mtu mwenye akili timamu anashabikia timu gani?
Unasema?
Hii Simba ni swala la muda.
Kaduguda,
Yaani viongozi wanaingia na kutoka. Yaani kuambia hivi, Tanzania ni hii Lakini uongozi wa Mwalimu Nyerere tofauti na Ali Hassan Mwinyi, tofauti na Benjamin William Mkapa, tofauti na Jakaya Mrisho Kikwete, tofauti na nani John Pombe Magufuli, na Dr.
moja. Magufuli, tofauti na Dr. Samia
Samia. Lakini Tanzania ni hii Hawa wanaingia na kutoka.
moja. Wanatoka
Kwa hiyo sisi tunaingia na kutoka.
na kutoka. Sawa.
Mimi nimekaa Simba ile 18 Simba bingwa. 19 Simba bingwa wa nchi hii. Tunawaambia Yanga tulieni kwanza. Wanaume tupo. 20 Simba bingwa wa nchi hii. 21 bingwa wa nchi hii. Lakini unakuta mtu mwingine mjinga mjinga, wewe ulifanya nini Simba?
Sawa.
Wewe una chembe chembe za Yanga.
Kaduguda.
Hawa wanaokwenda miaka 4 sasa hawana ubingwa ndio wana chembe chembe za Simba.
Kaduguda.
Yaani wakati unafika mahala unaona du hizi klabu hizi.
Kaduguda. Mashabiki wa Simba kwa sasa hawana cha kufanya.
Wanacho.
Wasubirie mkutano mkuu.
Wanacho.
Wasubirie mkutano mkuu.
Subira yavuta heri, nacho ni kitu kizuri. Kama mwaka huu 2025 Ndio mwisho wa miaka yake minne, kwa nini tugombane?
Si ndio mwisho?
Why?
Kwa wasubiri uchaguzi.
Yaani wajipange kwamba sisi, alafu ngoja nikwambie kitu kimoja bwana.
Utagombea?
Viongozi wanatengenezwa. Hawatokei tu kama bahati from nowhere. Hawatokei.
Nakuuliza swali la mwisho Kaduguda. Nakuuliza swali la mwisho.
Issue sio mimi kugombea kwanza nikwambie.
Najua.
Wale wanachama mimi na washauri wawe na subira. Na Mangungu asilaumiwe. Hawa hawa wanachama walishiriki katika kumweka madarakani baadhi yao. Na ndiyo maana hivi vilabu vipati mafanikio. Yanga ina miaka 90 haijachukua ubingwa wa Afrika.
Kwa kumalizia Kaduguda.
Imeishia robo.
Kwa kumalizia.
Simba ina miaka 89. Angalau imeishia nusu, tena miaka karibu 50 iliyopita.